Mtoto inabidi tumtapishe.
Siku umezaa isiye kwa uchungu mbwa. Unatumwa na wachawi. Shetani mkubwa wewe. Nini tena jamani? Kwa vile mbwa. Pole. Mleta huyo ase. Ada hivyo tulia mtoto wangu. Serikali haijui uchawi. Sisi tunaingia leba tunasukuma watu umezaa wewe.
Ilikuwa jana.
Jana.
Nikajisikia vibaya. Nilipojisikia vibaya nikasema sasa mbona nasikia baridi? Inaumwa nini? Kichwa kilikuwa kinanigonga. Hata na hamu ya kula nilikuwa sina.
Sawa.
Mama alikuja, alitoka kazini akaja. Alipokuja amsalimia. Baadaye baadaye watoto walikuwa wamekataa kula kweli. Sasa walipokataa kula, nikamwambia mama, watoto wamekataa kula. Ila sote yani tulikuwa tunajisikia vibaya ndani
Mnajisikia wote vibaya na nani sasa?
na watoto. Sasa watoto
Yaani wewe ulikuwa unajisikia vibaya na watoto walikuwa wanajisikia vibaya.
walikuwa wamekataa kula. Sasa walipokataa,
Walikuwa wanaumwa watoto mpaka wakajisikia wakawa hawajisikii kula.
alikuwa anasema kichwa kinawagonga. Sasa waliposema hivyo jioni, sasa jioni mama kakoroga uji akawapa watoto. Alipowapa na mimi akanipa. Ila nikamwambia mama najisikia vibaya. Kasema ngoja, haina shida, labda takuwa kichwa. Nikameza dawa ya kichwa. Nilipomeza nikafanyaje, nikalala. Nililala nikasikia baridi. Kasema Mungu anisaidie tu. Nilipolala asubuhi nikaamka, nikataka niende nikadeki, nideki ndani. Nilipochukua ndoo,
Asubuhi ya leo Jumapili.
nilipoamka nikamwambia kwanza mama, mimi najisikia vibaya. Mama akasema unajisikiaje? Kichwa kinanigonga alafu nasikia kichefuchefu. Mama akasema ngoja tu nikupe dawa. Sasa ile dawa akanipa ile dawa nani ya kichwa. Nikameza. Nilipoimeza ila nikajisikia vibaya. Kasema haina shida, labda nitafanyaje? Kichwa kitapona sababu nimemeza dawa. Hapo nikachukua ndoo, kaweka maji, nikaenda bafuni kudeki. Nilipoenda kudeki, nikasikia kitu kikaja kwa kasi. Nikalia. Nilipolia mama kaniita, Regina umekuwaje? Yaani hapo nililia, nikalia. Nilipolia mama kaniambia, Regina umekuwaje? Mimi najisikia vibaya tu. Akaniambia njoo sebuleni. Mimi nikaenda sebuleni. Hapo wifi alikuwa amenitendea vibaya. Yaani nilikuwa najisikia yani nilikuwa natumikishwa. Mbona ulitoka nyumbani bila kuniaga?
Umetoka nyumbani wapi?
Huko Ngara.
Wewe umetoka Ngara, Kagera huko.
Sasa huyo wifi alikuwa amenuna kwa sababu sijafanyaje, sijamwaga. Kasema
Huyo wifi yako ni nani? Huyo wifi yako ni mchawi? We alikurithisha uchawi?
wifi yangu ni mchawi. Alinuna kwa sababu nilikuja huku bila kumwaga.
Wewe ulikuja huku lini?
Nina mwezi.
Una mwezi tangu uje. Usiku ulikuwa unaendaga wapi sasa?
Usiku mbona nilikuwa nimelala, nilikuwa nimelala naumwa. Nikajisikia vibaya tu.
Sawa. Sasa wewe unaendaga kuanga naambiwa eti. Unaendaga kuanga wapi unaendaga?
Unaendaga kuanga wapi sasa?
Huko.
Unaendaga kuanga wapi sasa?
Huko.
Huko wapi?
Pale majirani jirani ya sipajui.
Ni hapa hapa Arusha. Ukienda kuanga unaenda kufanyaje?
Natimiza tu imradi.
Eh?
Natimiza imradi.
Unatimiza?
Mradi.
Mradi ndio nini?
Hujui.
Eh? Mimi sijui, hebu nieleweshe.
Hujui. Naenda tu nitimize lengo.
Eh?
Lengo
Utimize lengo la nini?
la kichawi.
Umewaloga wangapi? Umewafanyia uchawi wangapi hapa kwenye ungo? Unawafanyia wakina nani sasa?
Nilikuwa na dawa ya kunani ile ya kipeano. Huko kwetu wanakupa kipeano.
Kipe yangu.
Kuna vitu wanakupa. Sasa nilikuwa na ilamba. Sasa hako katoto akaniambia hivi, naomba na mimi nilambe.
Sawa.
Kamwambia hamna.
Katoto kapi sasa?
Kwa mama
Hapa ndani. Kwani watoto wa mama umewafanyaje? Ngoja tu. Mwache. Mtoto wa mama umemfanyaje?
nimpa hiyo dawa tu ya kulamba, ila na mimi nilikuwa nimeilamba.
Hiyo dawa ya kulamba inasaidia nini sasa?
Inanisaidia mimi ili kifua kipone.
Sasa kwa nini ukampa mtoto? Na mama umemfanyia nini wa hii nyumba?
Sijamfanyia kitu chochote, lakini yule wifi alikuwa ananiambia ukifika huku mfanyie kitu kibaya.
Kitu gani sasa umuue?
Na mimi nikasema mama kweli ni muue. Roho ilikuwa inakataa kabisa.
We.
Roho ikanikatalia kabisa.
Kwa hiyo wewe ulitaka umuue mama mwenye nyumba. Nani yako, wifi yako alikuagiza hivyo?
Na mimi roho ikakataa.
Mpaka sasa hivi umeua wangapi?
Sijaua hata mmoja.
We, na wanaumwa ni wangapi kwa ajili ya kuwafanyia hivyo?
Sini Daniela
Danieli ni nani?
huyo hapo
Ndio maana anaumwa. Anaumwaga?
anajisikia vibaya.
Na wewe ndio umemfanyia.
Mimi nilimpa hiyo dawa tu.
Hiyo dawa inasaidia nini sasa wewe si kifua?
Kifua.
Kwani anaumwa na kifua? Kwa hiyo kule Ngara huwa mnafanyaga nini usiku?
Kongara. Kuna wengine wanawanga.
Kwa hiyo huwa unatokaga usiku kwa mama hapa unaenda kuanga?
Wala mama halogi.
Eh?
Mama yeye siye mchawi.
Yaani hapa si unatokaga usiku unaenda kuanga usiku. Unaendaga kwa nani? Si umeshasema mwanzo unaenda kuanga usiku. Umeenda wapi na wapi?
Huko nimeenda nyumba moja tu.
Sasa usiposema ukweli watakupiga hawa watu. Watakupiga. Sasa sema tu.
Nilienda nyumba moja tu hiyo niliyokuambia eti nimeenda kuwanga.
Ulienda kuanga. Ulivyoenda kuanga huko, ukienda kuanga unaenda kufanya nini? Yaani unafanyaga vitu gani huko kuanga usiku?
Niliangukia kwenye nyumba tu nipo angukia kwenye hiyo nyumba nikakaa. Nipokaa muda ulipopita nikarudi nyumbani tena.
Huwa unatokaga saa ngapi kwenda kuanga na unarudi saa ngapi?
Toka saa 10.
Saa 10. Halafu kurudi
Saa 11.
saa 11.
Msichana leo ameamka asubuhi akawa analia mwenyewe. Nikamuuliza unalia? Ni kwanza nikashtuka, nilikuwa kitandani. Maana aliamka saa 11. Nikamwambia dada, nenda kaendelee kulala. Kwa sababu leo siendi kwanza kanisani, kaendelee kulala mpaka saa 12. Imefika saa 12 kweli akaamka. Mimi nikafungua mlango wa chumbani kwangu nikauacha wazi. Kukaa kidogo nasikia msichana analia, nikashtuka. Nikasema ngoja nikimbie, labda ameungua na chai. Nikakimbia, kufika nikamkuta yuko bafuni anafanya usafi. Nikamwambia dada, unalia, unaumwa?
Umeungua au shida ni nini? Nikamwambia umeungua? Akasema mimi sijaungua. Umepata taarifa za msiba huko kwenu? Sijapata taarifa. Unaumwa haumwi? Nikamwambia haya, nyamaza. Maana anavolia pale bafuni, choo kipo wazi. Nikamwambia nyamaza, saa hizi ni asubuhi sana, saa ilikuwa saa 1:11. Nikamwambia njoo huku sebleni. Tukaenda sebleni, nikamwambia sasa haya, shida ni nini? Kufika sebleni anarusharusha miguu. Alipokuwa anarusharusha miguu akamwambia mtoto wangu niletee mgorori wangu ule mwekundu. Mtoto akaenda chumbani kamletea ambao hata sio wa kwake, wa kwangu tu wa kawaida, akampatia. Kukaa kidogo msichana akaanza kulia. Anaendelea kulia, oh wifi, wifi unanitesa sijui nini. Nikamwambia wewe tulia hapa, dawa yako ni maombi. Nikampigia mtumishi nikamwambia naomba uchukue toa chapu uje. Mtumishi kafika pale, kamuombea ombea, baadaye akamwambia wewe tulia. Yule mtumishi akaniambia dada, huyu msichana ana matatizo ambao ni maagano ametoka nao huko kwao. Usichukue muda mrefu kukaa naye, tafuta tu msichana mwingine. Nikamwambia hamna shida. Nikakaa pale sasa nikawa nawaza, nikamtuma mtoto wangu anitie jirani yangu. Jirani kaja nikamwambiaje, mimi mbona tu dada naona aondoke, aende kwao. Nikampa hela ya kunyoa. Nikamwambia chukua hii hela nenda kanyoe. Alivyoenda kunyoa ndo nikasema ngoja tu niangalie kwenye begi lake usikute hata kuna vitu vingine ameviweka. Nikachukua begi lake nikalileta. Kufika pale sebleni nikampa jirani yangu nikamwambia hebu fungua vitu vyake hivyo hapo uone vitu vilivyomo. Kufungua tunakuta mara unga, mara sijui ndo madawa mengine manini nini. Nikamwambia yote aweke hapo chini. Akitoka kunyoa tuje tumuonyeshe. Dada kafika, tunamwambia haya, hebu angalia vitu vyako hivyo ni nini. Anatetemeka. Alipokuwa anatetemeka tukamwambia sasa wewe leo ndo mwisho wako. Tuambie kila kazi ya hiyo dawa uliokuwa nayo hapo. Ndo akaanza kusema huu unga nataka nikutengenezee wewe dawa kwa ajili ya kukuua. Nikamwambia mimi ndo nataka uniue, watoto wangu watabaki na nani? Oh, watoto watabaki na baba yao. Nikamwambia sawa. Haya, hizo nyingine ni za kuogea. Unaogea za nini? Naogea tu ili nipendwe na wanaume. Nikamwambia wanaume wapi hao wakukupenda? Wewe mwenyewe uko huku ndani, wanaume wapi watakaye kupenda huku ndani? Hamna shida, nikamwacha. Hii nyingine, oh, ndo ananiambia kipeano. Sasa nikawa namuuliza hicho kipeano ndo nini? Maana sasa hiyo lugha hatuielewi. Kipeano ni nini? Nasema oh, kipeano, kipeano. Tukaambia kipeano ni nini? Sasa nikawa napata hofu, maana yake namwacha na huyu mtoto wangu ambaye ni mdogo. Nikamwambia dada, hicho kipeano kama ni sumu, je, huyo mtoto unayebaki naye, maana hao wengine at least wanajielewa. Huyo mtoto unayebaki naye hauwezi ukampa hiyo dawa. Amekataa, amekataa, amekataa. Sasa tumekaa naye hapa tukivunga, tukisubiri muda ufike hata jioni tukamkatia tiketi. Namuuliza, naambia dada, mbona mimi roho yangu inanipa wasiwasi? Nimekuleta kweli kwa gharama zangu na sasa hivi pia nakurudisha kwa gharama zangu. Kama kuna chochote ulichomfanyia mtoto wangu niambie. Akakataa kusema, akatolewa nje na hao dada wengine, ndio anaenda naambia kweli hiyo dawa nimemlambisha mtoto. Na kama umemlambisha mtoto na ulishasema ni sumu, inakuwaje kuhusu mtoto? Ndio tukamwaisha naye hapo.
Mwanzo kabla ya hapo nimemuuliza pale akasema anatokaga saa 10 anarudi saa 11 alfajiri.
Hata mimi ameniambia kwamba nimemuuliza dada, kwa hiyo swala la kuanga unalionaje? Akasema mimi nafanya tu hivyo kutimiza agano. Nikamwambia kwa hiyo ulivyokuja hapa kwangu, kwanza umekaa hapa kwangu, umeshawahi kwenda kuanga? Maana kweli mwanzo alikuwa analala na watoto wangu. Baadaye nikagundua kwamba anafanyaje? Anaumwa na kifua sana, hicho kifua ambacho sikielewi. Tukaenda kupima TB, tukaambiwa TB ana. Tukarudi nikamwambia sasa hivi itabidi utandike pembeni ulale, usilale tena na watoto. Acha watoto walale wenyewe kwa sababu ana nini? Wanaumwa na kifua. Unaumwa na kifua. Akasema sawa. Nikamwambia kwa hiyo kuanzia umelala hapa kwangu hujawahi kwenda kuanga? Akaniambia nimewahi kuanga. Nikamwambia unaendaje endaje, yani hebu nielezee, maana ni vitu ambavyo sivielewi. Akasema anaamka usiku, anafungua mlango, anaegesha tu then anaondoka, baadaye anarudi. Nikamwambia unaendaje sasa kuanga? Unawanga uchi au unawangaje? Akasema anawanga akiwa na tight tu. Anaenda kuanga alafu anarudi. Nikamwambia unaenda kuanga nyumba zipi? Akasema anaenda kuanga nyumba za nyuma ya kwangu. Yaani kwa hapo kwangu nyumba zilizokuwa huku nyuma ambazo yeye atajua masafa yake ya usiku lakini anaenda.
Amesema amempa mtoto dawa mara mbili, amezungumza hivyo. Sasa mtoto ana shida yoyote?
Mtoto yani sijajua bado kwa sababu siwezi kusema kwamba amepata ile shida direct kwamba, lakini huyu mtoto, yani watoto wangu wote kwa ujumla, kuanzia msichana na watoto wanne. Kuanzia nimeanza kukaa na msichana huyu, wasichana nakaaga nao sana, lakini kwanza nimekaa na huyu, namwachia hela yake, naambia pika chakula cha kwako ule, labda kikibaki kidogo, wakija labda wana kazi yetu jioni inaingia wananani, lakini watoto hawataki chakula chake kabisa. Na huyu anayebaki naye anakwambia mama anajisikia vibaya, mama anajisikia vibaya, mama anajisikia vibaya, mama. Kwa hiyo imekuwa ni kama nyimbo, kama jana hivi. Huwezi amini watoto wamekataa kabisa kula wote. Mama tunajisikia vibaya, tunajisikia vibaya. Nikamwambia tapika uji na mtakunywa kwa lazima, then mtalala. Nikapika uji nikalazimisha watoto wangu kweli wakanywa na wakalala. Asubuhi tena huyu akanianzia, mama anajisikia na mimi vibaya. Nikamwambia haya na wewe pia.
Nikampa na yeye dawa, akaniambia kichwa kinauma, nikampa dawa akameza basi. Lakini kwa swala la watoto kiukweli hawataki chakula.
Ni hatua gani sasa unachukua sasa hivi?
Mimi tu nilofikia kwa kweli hata kukaa naye siwezi kuendelea. Hata Kagera huko nanili Ngara, Bukoba.
Na umemtoa wapi? Na unafahamu kwao ama nawe umeleta?
Sifahamu kwao, ila mimi nililetewa kupitia mwalimu wa mtoto wangu. Hizi haya matatizo yetu naagiza tu jamani, msichana akaniambia nitakuletea. Kwa hiyo kumbe huko kule kwao wanafanya udalali wa kutafuta wasichana. Kwa hiyo msichana aliyopatikana nikaletewa mpaka Arusha ndo huyu, na nikaambiwa gharama zake, nikatuma gharama msichana nikaletewa. Ila kuna dada yake ambaye nilikuwa nawasiliana naye, lakini nilimwambia dada, siwezi kukaa na wewe bila mawasiliano na ndugu zako. Akanipa namba za dada yake tukawa tunawasiliana. Na pia huyo mama aliyotuletea pia tunawasiliana naye.
Eti huu ni unga wa nini?
Wa ugali.
Kazi yake ni nini sasa?
Huu unga nilikuwa nimeuficha.
Eh?
Nilikuwa nimeuficha.
Yaani kazi yake ni nini?
Huyu unga wifi alinielekeza. Aliponielekeza kaniambia hivi, eti chukua unga utachanganya na nyingine dawa.
Sawa. Hiyo dawa nyingine iko wapi?
Hajanipa, alikuwa bado hajanielekeza. Sasa nikikuelekeza nitafanyaje? Nitakuelekeza vizuri, ila bado alikuwa hajanielekeza.
Kwa hiyo huu unga umetoka nao Ngara? Eh?
Nimeuchukua kwa mama
Hapa ndani.
hapo nyumbani.
Yaani umechukua kwa mama yupi?
Huyu hapa.
Na hii dawa nyingine hii ya kijani?
Hii dawa ni ya kuogea.
Ni ya kuogea. Ili iweje sasa?
Nilitoa nyumbani.
Umekuja kutoka nayo Ngara. Ambayo kazi yake nini?
Hii dawa ni ya kuogea ili nipendwe.
Upendwe. Si umesema una miaka 30? Una watoto? Wangapi?
Wawili.
Sasa mbona umeamua kuwaloga hawa watoto wa huyu mama?
Matamasha.
Eh?
Na mimi sio mimi, ni wifi alinipandikiza
Kwa hiyo hebu twende taratibu. Umeenda kuanga mara ngapi kwenye hiyo nyumba ya jirani?
mara moja.
Lini na lini?
Nilienda siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili si ni leo?
Sio leo.
Jumapili ile iliyopita.
Nina wiki moja.
Sasa ukiwanga unaenda kusema maneno gani kule?
Sisemi neno lolote, natimiza imuradi tu.
Sasa ukienda kuanga unaenda kuanga na nguo?
Navaa taiti.
Halafu huku juu?
Uchi.
Eh?
Uchi.
Unabaki uchi. Kwa hiyo sasa hivi sasa unataka kurudi Ngara ama?
Nataka nirudi nyumbani.
Sasa hivi unawasiliana na wifi yako?
Sina muda, siwasiliani naye.
Kwani si kama unawanga si na wifi pia anawanga?
Wifi anaishi peke yake, lakini na yeye anawanga
Sasa alikufundishia wapi kuanga?
huko nyumbani.
Wewe. Kwa hiyo muda wa kuanga ni saa ngapi mpaka saa ngapi?
Saa 10
Saa 10 na saa ngapi?
hadi saa 11.
Hadi saa 11. Uliwahi kumuua mtu?
Sijawahi.
Au uliwahi kumtupia majini mtu?
Sijawahi kumtupia majini.
Sasa huo kuanga kwako kuna kusaidia nini?
Si nilikuwa nafundishwa.
Kwa hiyo sasa hivi uko kwenye mafunzo. We. Kwa hiyo sasa hawa watoto wa huyu mama tunawasaidiaje? Kwa sababu kama unaondoka usalama wao utakuwaje?
Usalama wao utabaki kule, utabaki pale pale make. Hiyo dawa haiui. Make watabaki na usalama tu.
Dawa haiui. Sasa ulikuwa unawapa kwa ajili gani hiyo dawa?
Hiyo dawa mimi nilikuwa nailamba. Sasa kale katoto kakaniomba, naombeni na mimi nikalambe kidogo. Mama,
Sasa kwa nini watoto walikuwa wanakataa chakula ambacho Ulikuwa unawapa wewe?
Hawapendagi ugali, nilikuwa napika ugali lakini hawakuwa hawajisikii kula.
We. Una miaka 30 sasa hivi. Je, umefanya masuala ya kuanga miaka mingapi?
Wa sina muda mrefu tu.
Wewe ni mwanafunzi kwa sasa. Kwa sasa unga tunaofanyaje sasa? Naenda kupika au?
Be.
Unga tunaenda kupika.
Hata nikiusonga ugali haina shida. Takula mimi mwenyewe.
Takula. Mbona naambiwa hiyo dawa inaua taratibu?
Hii dawa haiui taratibu, lakini yani hii dawa mi nailamba. Sasa nikiilamba inafanyaje? Inaniponesha nani kifua.
Sawa.
Kwa wako katoto kaliniomba, dada, na mimi naomba nikalambe kidogo. Nikasema usilambe.
Sawa.
Akaniambia nipe kidogo tu.
Kakang'ang'ana ukakapa.
Nilikapa kidogo.
We. Kwa hiyo sasa katoto tunakasaidiaje maana umekapa na hakaumwi?
Mimi la kufanya mtoto hatapata madhara yoyote. Maana hiyo dawa
Unamhakikishia mama mtoto hatapata madhara.
Hatapata madhara yoyote.
We.
Kwa sababu watu wengine walikuwa wanasema eti nikae wiki moja tuchunguze mtoto kwanza.
Si lazima tumchunguze kwanza tuangalie asija kafa wakati umeondoka. Sasa kwenye ile nyumba ambayo unaenda kuanga usiku unaenda kuwafanyiaga nini?
Kwenye ile nyumba naenda tu nitimize mradi
Mradi wa nini?
kwa kichawi.
Mradi wa uchawi. Huo mradi umeingia nao mkataba miaka mingapi?
Maana mimi ni mwanafunzi, yani wifa alikuwa ananifundisha ila nilikuwa bado sijakomaa.
Kwa hiyo umekuja huku kukomazwa.
Hata roho ilikuwa inanikatalia kabisa.
Yaani unataka kufanya lakini roho inakataa. Lakini wewe uchawi unaupenda.
Siupendi. Maana nimeona ni mbaya.
Ni mbaya. Si unaona hapa watu wana hasira watakupiga watakuua.
Naona ni mbaya, nitaokoka tu.
Utaokoka. Tukuitie mchungaji.
Nikaokoke.
Kwa hiyo sasa hebu sema mambo yale mambo yote ambayo umeyafanya tangu uko kwa huyu mama ili uokoke vizuri kule nje wasije wakakupiga wakakuua, maana mimi hapa ndio mtetezi wako. Eti
Mi niliruka mara moja tu.
uliruka na nini?
Naungo.
Uliruka na ungo. Kwenda wapi? Ngoja ngoja. Huo ungo unaupata wapi? Uko wapi huo ungo?
Yule wifa ananirushia.
Wifi anakurushia. Akisha kurushia
Na sepa. Na sepa.
Unasepa unaenda wapi? Sasa unasepa kwenda wapi?
Kuanga.
Kwenda wapi? Ruanga.
Kuanga.
Unaenda kuanga kutumia ungo. Ngara umeenda mara ngapi ukiwa hapa hapa na ungo?
Sijaendaga.
Sasa unaenda mikoa gani? Sasa shida unanificha, watakupiga.
Hapa Arusha.
Umeenda wapi na wapi hapa?
Pale karibu na mama kule kwenye nyumba za majirani.
Nyumba za nani?
Za majirani.
Ehe, na hapo kwa majirani ukaenda wapi tena?
Hiyo nyumba yani sijui mama mwenye nyumba.
Tukienda sasa hivi utanionyesha hiyo nyumba. Ha, twende.
Halo.
Hey,
Shamo.
Maraba vipi?
Safi.
Kama mwanamke umekuwaje tena?
Aisee, nimepata matatizo hapa.
Hey, Kwa hiyo sasa habari gani hizo tena umeenda kufanya huko jamani?
Yaani hapa yaani aise.
Halo?
Be.
Mwelezee.
Sasa tena habari gani hizo ambazo unazo?
Be.
Hizo ni habari gani hizo tena?
Yaani hapa nimeshikwa.
Hey.
Yaani hapa watu wamenizunguka.
Mko wangapi?
Ni wengi tu.
Lakini ulikamatwa usiku?
Amenikamata asubuhi.
Saa ngapi?
Asubuhi.
Saa 12.
Asubuhi kama saa 1, yaani wamekamata dawa.
Wamekamata dawa. Ulikuwa umetumwa?
Yaani hapa nilikuwa nimepandikizwa na wifi.
Ulikuwa umetumwa na wifi yako? Ulikuwa umetumwa na wifi yako upeleke hiyo dawa? Sasa jamani, unaingilia habari ambazo hata hujui hivyo kwa nini? Sasa cheki matatizo ambayo unayo.
Yaani hapa yaani ni shida.
Kwa hiyo sasa wanasemaje?
Mwambie umemlisha mtoto dawa.
Unasikia wanasemaje?
Eti nimemlisha mtoto dawa.
Sio eti, wewe umemlisha mtoto dawa.
Nimemlisha mtoto dawa.
Kwa hiyo huyo mtoto ana hali mbaya. Huyo mtoto ana hali mbaya.
Anaumwa.